Mfahamu Rudolf Dassler, mwanzilishi wa kampuni za nguo za michezo Puma, ambaye alizaliwa mnamo Machi 26 mwaka 1898 huko Herzogenaurach, Ujerumani. Baba yake Christoph alifanya kazi katika kiwanda cha viatu. Mama yake Paulina Dassler aliendesha huduma ndogo ya kufulia nguo. Alikuwa na kaka wawili, Fritz pamoja na Adolf, dada mmoja aliyeitwa Maria. Aliitwa kwa upendo Bobby kwa kuwa hilo ndilo neno pekee aliloweza kusema kwa miaka mitatu ya kwanza ya maisha yake. Akiwa kijana, Dassler alijiunga na baba yake kufanya kazi katika kiwanda chake cha viatu. Alifunzwa kama mfanyabiashara katika kiwanja cha Porcelain na pia katika biashara ya ngozi. Kuanzia siku zao za utotoni, ndugu wa Dassler walionyesha ujuzi wa ujasiriamali. Katika nusu ya mapema ya miaka 1920 walianzisha kutengeneza viatu vya michezo. Walianza biashara kutoka kwenye chumba cha kufulia cha mama yao. Ilianzishwa na Adolf Dassler na Rudolf Dassler alijiunga naye mnamo 1924. Rudolf Dassler alianza kazi yake kwa kujiunga na kaka yake katika biashara yake ya kutengeneza viatu. Waliunda kampuni na kuita Gebrüder Dassler Schuhfabrik au Dassler Brothers Shoe Factory. Ilikuwa kampuni pekee ya kutengeneza viatu vya michezo wakati huo. Viatu vya michezo vilivyotengenezwa nao vilikuwa maarufu sana. Wakati wa Olympic ya majira ya joto ya 1936, ndugu wa Dassler waliendesha gari hadi Bavaria wakiwa na suti iliyojaa viatu vya michezo. Walimshawishi mwanariadha mashuhuri Jesse Owens kuvaa viatu vyao kwa michezo hiyo. Owens alikubali ofa hiyo na akashinda medali 4 za dhahabu. Wanariadha waliovalia viatu vilivyotolewa nao walijishindia medali 7 za dhahabu, medali 5 za fedha na medali 5 za shaba kwa pamoja. Kwa hili, Dassler Brothers Shoe Factory ikawa maarufu sana. Katika miaka ya mapema ya 1930, Dassler na kaka yake walijiunga na chama cha Nazi. Walikuwa wafuasi wa Hitler. Wakati wa vita vya pili vya kidunia, Rudolf Dassler aliitwa kazini. Wakati Adolf Dassler alisimamia kwenye kampuni. Kufuatia kurudi kutoka kwenye uwanja wa vita, Rudolf Dassler alikosana na kaka yake. Hakuna anayejua sababu halisi ya ugomvi huo. Wengine wanaamini kwamba Rudolf Dassler alishuku kwamba kaka yake alikuwa ametoa habari kwa wanajeshi wa Amerika ambao ilisababisha kukamatwa kwake na kufungwa. Farakano kati ya kina ndugu hao ulipozidi, waliamua kuachana. Mnamo 1948 waligawanya biashara. Rudolf Dassler aliunda kampuni yake mpya na kuuita Ruda, ambaye baadaye alibadilisha jina na kuwa Puma. Adolf Dassler kwa upande wake alianzisha kampuni yake kwa jina la Adidas. Kampuni hizo zilianzishwa huko Herzogenaurach upande wa pili wa mto Aurach. Mnamo 1948, wakati wa mechi ya kwanza ya kandanda baada ya kumalizika kwa vita ya pili ya dunia, wanachama kadhaa wa timu ya taifa ya Ujerumani ya Magharibi walivaa viatu vilivyotengenezwa na Puma. Wakati wa uongozi wa Rudolf Dassler, kampuni hiyo ilikuwa ya ndani. Ilikuwa kupata kutambuliwa kimataifa tu baada ya usimamizi kuchukuliwa na mtoto wake Armin Dassler. Mnamo 1928, Rudolf Dassler alifunga ndoa na Frieda Strasser. Walikuwa na watoto wawili, Armin pamoja na Gerd. Dassler aliugua saratani ya mapafu katika miaka ya mwisho ya maisha yake. Alishindwa na ugonjwa huo Oktoba 27, 1974 akiwa na umri wa miaka 76 wakati huo. Baada ya kifo chake, mwanaye Armin Dassler alichukua usimamizi wa Puma. Mnamo 1989 wana wa Dassler waliuza asilimia 72 ya hisa zao katika kampuni kwa biashara ya Uswizi Kosa Lieberman SA. Inaaminika kuwa kutokuelewana kulisababisha mtafaruku kati ya ndugu wa Dassler. Wakati wa shambulio la bomu mnamo 1943, Adolf na mkewe walikuwa wamepanda kwenye makazi ya bomu ambapo tayari yalikuwa yamekaliwa na Rudolf Dassler na familia yake. Alipoingia kwenye makao hayo, Adolf alisema, "Wanaharamu wachafu wamerudi tena," akimaanisha ndege za kivita. Rudolf alielewa vibaya kama rejeleo lake mwenyewe na familia yake. Tukio hili linasemekana kusababisha tofauti ambazo zisizoweza kurekebishwa kati ya ndugu hao. Herzogenaurach, ambapo Adidas na Puma zina makao yake makuu, ni mji ambao umeathiriwa na ugomvi wa familia Dassler. Watu wa mji huo ni waaminifu kwa moja ya chapa hizo mbili. Ushindani kati ya kampuni hizo mbili na wafuasi wao ulikomeshwa mnamo 2009 kwa mchezo wa kirafiki wa kandanda. Ulikuwa ukisikiliza Sauti ya Tatu binti Yahya Mgonja. Nikusihi tu usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare page yetu ya Lokoma TV ili kupata habari nyingi zilizo nzuri zaidi na kuwa mmoja kati ya sisi.